Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi ewe mwana PMTV? Karibu kwenye updates za kimichezo ambazo sisi bwana kwa muda huu tumeamua kudeal na klabu mbili. Ikiwa naizungumzia klabu ya Simba pamoja na klabu ya Singida, ambapo tunafahamu kabla ya msimu uliotamatika kuanza kulikuwa kuna biashara ambayo ilifanyika kati ya vilabu hivyo viwili, na biashara hiyo ilimuhusisha Jonathan Sowah kutoka upande wa Singida kwenda upande wa klabu ya Simba. Wengi walikuwa na matarajio makubwa kutokana na kile ambacho alikionyesha kijana huyo raia wa Ghana akiwa na klabu ya Singida, lakini maisha yake ndani ya klabu ya Simba hayakuwa marefu na yenye mafanikio makubwa kama ambavyo watu wengi walitarajia. Tarehe 24 Februari mwaka 2026 ilikuwa ni siku ambayo taarifa zilizagaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinaeleza kwamba klabu ya Simba imemtoa kambini Jonathan Sowah na kumwambia arejee jijini Dar es Salaam haraka kadri inavyowezekana. Wakati huo klabu hiyo ikiwa bado imeweka kambi Dodoma kwa ajili ya michezo yake miwili ambayo ilikuwa inajiandaa nayo. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinatajwa ni kwamba Jonathan Sowah aliondolewa kutokana na utovu wa kinidhamu. Hakuna ambaye alitoka wazi na kuzungumza kwamba ni kipi ambacho Jonathan Sowah alikifanya ambapo kilifanya klabu hiyo ifikie maamuzi hayo. Sasa toka siku ile hatukuwahi kumuona tena Jonathan Sowah akiwa anacheza ndani ya klabu ya Simba katika mechi za kimashindano. Sasa tunafahamu pia kwamba kuelekea msimu unaofuata klabu ya Singida imemrejesha tena Jonathan Sowah ndani ya timu hiyo. Sasa baada tu ya kutua nchini Tanzania, Jonathan Sowah alikuwa na haya ya kuzungumza. Sitaki kufikiria yaliyotokea hapa wakati nikiwa na Simba. Sina shida nao, nimeziweka kando kurasa mbaya nilizozipitia, lakini sasa nataka kuwa na mwanzo mwingine. Najipanga kuhakikisha viongozi wangu wa Singida ambao wameamini katika uwezo wangu wananufaika na maamuzi yao. Hayo ni maneno ya Jonathan Sowah baada tu ya kutua nchini Tanzania, akiwa anasema yeye hana shida na Wanalunyas, yeye amekuja kufanya kazi ndani ya Singida na kuhakikisha viongozi ambao wamemuuzia imani pengine wananufaika na kile ambacho wamekifanya. Sasa wewe pia unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na ili saga zima la Jonathan Sowah pamoja na klabu ya Simba pamoja na klabu ya Singida. Lakini wakati unafanya hivyo usisahau kwamba PMBet bado anaendelea kuangusha magari. Toyota IST kila baada ya wiki 5 inatoka kwa wale wanangu ambao wanabashiri mikeka, yani wale ambao wanaweka pesa zao kubashiri mechi. Kila baada ya wiki 5 kuna Toyota IST inatoka, yani unashinda pesa lakini pia unaingia kwenye draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Website pmbet.co.tz. Lakini kwa wale ambao wana simu ndogo ama hawana bando, unaweza kubonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Na ukifanya hivyo basi unakuwa tayari umeingia kufanya bashiri zako kupitia PMBet, na hii ni kwa mitandao yote. Jina langu mimi naitwa Raymond Elias.